Amejiunga na Yanga kama kocha msaidizi. Maswali ni mengi sana kuhusiana na Francis Mabedi.
No, anaitwa Patrick.
Hivi ni Patrick Mabedi eh?
Patrick Mabedi,
Yeah.
Sio Francis.
Ni Patrick Mabedi aka Mtumbadi.
Ha.
Si ni huyu?
mtu mbadi ndio nini bwana?
Patrick
Huyu ni Patrick Mabedi.
Huyu kocha hajaanza kazi, umeshasema ni mtu mbadi.
Mabedi basi. No, labda ni kwa vile ya kile ambacho amekifanya labda kwenye sehemu alizopita.
AKA ya watu wa Malawi wanasema.
Kwa nini unamuita Mtumbadi?
No, endelea kutoa nanilia hapo.
Nishatoa taarifa ndo nakuuliza.
Ani watu wa Malawi wanasema kwamba ni mtu ambaye mtu kazi kweli kweli yani. Kwa hiyo wakanipenyezea hiyo kwamba ni mtu mbadi, mtu hatari kweli kweli, hataki utani. Na
Uliuliza swali labda ni kwa nini unamuita hivyo.
unajua kwanza nilikuwa nahitaji kujua kwamba ni kocha namna gani. Unajua huku tuko mbali, wao ndio walikuwa naye karibu. Kwa hiyo nikaambiwa kwanza alikuwa ni defender ambaye amewahi kucheza mpira lakini amepita sehemu mbalimbali akiwa kama assistant coach. Kwa hiyo nikataka kujua ni aina gani ya mpira huwa anapenda kufundisha na kwa nini Yanga wamesema mpira burudani linaenda kutokea. Kwa hiyo nikaja kuambiwa kwamba ni mtu hatari kwenye kufundisha mpira burudani. Ndio maana huko Malawi wanamuita mtu mbadi.
Mtu mbadi.
Kwa maana ni mtu hatari kweli kweli.
Okay, sawa. Sasa tuanze tu na wewe kwa sababu umekuja kutuambia ni mtu mbadi. Amekuja katikati, tumekuwa kama ghafla hivi, Yanga wanampa majukumu mazito. Mimi swali langu la msingi hapa bado linanisumbua sana kichwa. Huyu ni coach mkuu, alikuwa coach mkuu, anakuja kuwa coach msaidizi.
Yeah.
Hakuna changamoto hapa ya kufanya kazi, yani kwa sababu anaonekana ni kocha mkubwa na level yake ni ya juu sana. Amekuwa mpaka national team level kama head coach.
Yeah, amepita Kaizer Chiefs pia, amepita sehemu nyingi.
Yeah.
Inategemea kwenye makubaliano yao ya mkataba amekubaliana nini. Kwa sababu Patrick Mabedi wakati anakubali kujiunga na Yanga alikuwa anajua kwamba kuna kocha mkuu na yeye hawezi kwenda kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo tukijadili kwenye hiyo engo kwamba utendaji wa kazi utakuwaje, kwanza sio surprise kwake, alikuwa anajua kwamba anaenda kukutana na kocha mkuu ambaye yeye atapokea maelekezo kutoka kwa kocha mkuu na kama kuna kuwa sehemu ya kushauri atashauri. Hiyo ni scenario ya nje, au tunazungumzia nadharia ya nje, lakini deep down hatujui kwamba kwenye mkataba wao wamekubaliana nini kati ya Patrick Mabedi pamoja na Yanga wao wenyewe. Inawezekana kocha akamwambia no, mimi kwa level nilokuwa nayo pia na deserve kuwa kocha mkuu, kwa hiyo naendaje kwenda kuwa kocha msaidizi kwenye timu kama Yanga? Pengine Yanga wakamwambia, kwa sababu mimi nimewahi kusikia taarifa kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kuaminika kwamba kwanza viongozi wa Yanga baadhi pia hawaridhishwi pia na aina ya mpira ambao mwalimu anafundisha, kwa maana mwalimu aliyekuwepo Romain Folz.
Romain Folz.
Kwa hiyo hawezi kumtimua ghafla tu, anaangalia ni namna gani wanaweza wakamdrop huyo kocha. That's why
So katika mazingira hayo ni kwamba ujio wa Mabedi unaashiria kwamba ataenda kuchukua nafasi ya kocha mkuu.
possibly inawezekana huko mbeleni, sawa, kwa sababu kwanza tuangalie mpira ambao Romain Folz anafundisha hivi karibuni. Anafundisha mpira ambao sio total dominant football kama ambavyo Yanga wamezoea kucheza, lakini unapoambiwa kwamba anakuja kocha ambaye anafundisha pila burudani na ni kocha msaidizi, tunaamini kwamba kocha mkuu ndo anatakiwa kuwa na mbinu huku akisaidiwa na kocha msaidizi. Lakini kama unatuambia kwamba kuna pila burudani linakuja na ndo Patrick Mabedi muumini wa huo mpira, manake kwa kiasi kikubwa pia anaenda kuifundisha hii timu, anaenda kucontribute kwa kiasi kikubwa kuitoa Yanga kule ambako ilikuwepo kuipeleka kwenye next level. Kwa hiyo hivi vyote vinawezekana, na mimi siamini kama Romain Folz ana maisha marefu pale Yanga. Yani mimi siamini kama
Baada tu ya ujio wa Mabedi.
Au ndo ile ya kufukuzaye akwambie toka.
Patrick Mabedi, kwa sababu kwanza kwa sababu tukumbuke kwanza kilichotokea hapa nyuma. Walikuwa kwenye mchakato wa kumnasa yule kocha wa Madagascar yule, unaelewa? Na ni dili ambalo lilikuwa liko sawa, takribani 99% lilishafika huko, likaja kufeli mwishoni.
Yeah, Roro.
Kwa nini walikuwa wanatafuta kocha mwingine wakati kocha wako naye na wanamwamini? Unaelewa? Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba bado kuna changamoto na hawezi kuja kuzungumza hapa kwenye mic kwamba no, huyu kocha tuna mashaka naye, you understand? Lakini kilio cha mashabiki wamekuwa wakisikia na wao pia wanaangalia mpira, wanaona namna ambavyo timu yao inacheza. That's why walikuwa wanahitaji huyo kocha. Kwa hiyo ameondoka kocha msaidizi na amekuja kocha mwingine ambaye ana sifa za kuwa kocha mkuu. You see? Na pila analofundisha huyu mpaka anaitwa Mabedi Mtumbadi ni lile pila ambalo linacheza kweli kweli kwenye nyasi. Ni huyo kocha ambaye anatamani timu yake iwe inacheza. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Romain Folz maisha yake ya Yanga yanahesabika.
Ambayo ni unahesabu muda gani sasa mpaka hivi?
I don't know watampa muda gani.
Lakini inahesabika.
Lakini
Watu wanaotusikiliza wajue kabisa maisha yake yameweza kuhesabika.
yani kwamba kwa sababu no tunatumia tu nanili, yani uelewa wa kawaida tu.
Nadharia fupi.
Unaelewa? Yanga wana imani na kocha, si ndio?
Kwa nini walikuwa wanamtafuta kocha wa Madagascar? Na sio story ya uongo, ni story ambayo ni kweli.
Ilikuwepo.
Yanga wali communicate na kocha yule ambaye anafundisha Madagascar, wakakubaliana naye, mwishoni dili likaja kufeli. Kama tuna imani na huyu mtu ambaye tuko naye, why tunatafuta kocha mwingine?
Tunataka tuongeze upana wa benchi la ufundi.
Yule alikuwa haji kuwa kama kocha msaidizi, alikuwa anakuja kama kuwa top coach, kocha mkuu, maana yake alikuwa anaachana na huyu kocha. You see? Kwa dili lilivyozingua wakabaki huyu. Na nikwambie kulikuwa na mgogoro ndani kwa ndani, viongozi wenyewe walikuwa wanashindana, ni kama huyu aondoke huyu abaki, huyu aondoke huyu abaki.
Kwa nini waja.
Hizo ni za deep down, mimi nakwambia. Mwisho siku ikaonekana kwamba maamuzi hatakiwi kufanya mtu mmoja.
Okay.
Yaani it is like mtu anaamka tu asubuhi anasema watoto wangu leo mtakula ugali. You see? Kwa lazima watu wengine pia waone kwamba hii nyumba leo hatuwezi kula ugali tu. Unanielewa? Pointi yangu ni kwamba kwenye issue ya kumpata yule kocha mwingine na kumtimua huyu kulikuwa na misunderstanding kwa viongozi wa Yanga wenyewe.
Okay, Hans.
Unanielewa? Kwa the end of the day wakalia dili lilivyokufa, wakaona okay, tunatafuta kocha mwingine ambaye atakuja kidogo kipindi hiki.
Ndio.
That's why akaja kupatikana Patrick Mabedi Mtumbadi ambaye yeye sasa hivi tumetambulishwa kuwa ni kocha msaidizi kwenye timu, si ndio? Lakini kwa asilimia kubwa ataenda kuitrain hii timu na kuona namna gani timu inacheza pila burudani ambayo yeye ni muumini pia.
Hans, tukiangalia ulikuwa ukiripoti hapa kuhusiana na habari za yule kocha wa Madagascar, kocha Roro kuja kuifundisha Young Africans, lakini vitu havikwenda sawa. Lakini amekuja sasa Patrick Mabedi hapa. Kama anavyosema Ashraf, ni kweli kuna kitu ambacho kinaweza kuwa kina ni ishara ya taa nyekundu kinapaswa kionekane kwa Romain Folz kwamba huenda nyakati zake na Young Africans zikafika mwishoni.
Kwanza kama Romain Folz atafukuzwa basi ni kutokana na kiwango kibaya cha timu. Yaani kama timu itaendelea kufanya vibaya na watu wakaona kwamba performance yake as a coach hairidhishi, basi watamnyoa kwa sababu makocha wanaajiriwa ili kuweza kufukuzwa. Jambo la msingi na ambalo ye mwenyewe atatakiwa kushukuru ni kwamba amepewa muda tena. Yaani unajua kwenye maisha kila mtu anahitaji muda. Yeye amepewa muda. Kwa hiyo ni yeye ashindwe mwenyewe.
Second chance.
Second chance. Tena baada ya pressure kubwa kuzomewa na nini.
Second chance imekuja tena na mtu Hans, lakini second chance na mtu juu
Nadhani kwa mujibu wa vyanzo vyangu na nadhani kama mlisoma andiko langu juzi wakati na ripoti habari ya kocha wa Madagascar deal yake collapse, niliandika kwamba Romain Folz ataletewa msaidizi. Nadhani mlisoma hicho kitu. Ni kwa sababu vyanzo vyangu vilinitaarifu kwamba aliyekuwa kocha msaidizi wa Yanga Manu Rodriguez, yule Mspaniola, aliondoka. Ameondoka Yanga kwa matatizo ya kifamilia. So Yanga walikuwa wanahitaji kupata replacement, na chanzo changu kilienda mbali zaidi kikanitaarifu kwamba miongoni mwa majina ambayo walikuwa wamependekezwa na baadhi ya watu kwenye uongozi wa Yanga ni kocha wa JKT, kwa maana ya Ahmad Ali, lakini Yanga walihitaji mtu zaidi ya Ahmad Ali.
Ahmad Ali.
Kwa hiyo wamekwenda kudondoka kwa Patrick Mabedi. Binafsi mimi ukiniuliza Patrick Mabedi kwa maana ya CV, kati yake yeye na Yanga nani alimuhitaji mwenzake, nitakwambia Mabedi alihitaji Yanga kuliko ambavyo Yanga ilimuhitaji. Kwa sababu okay, wamezungumza wenzangu kwamba alikuwa anacheza kama defender, ana jina kubwa pale Kaizer Chiefs. Lakini tumtazame CV yake kama kocha. Amepita Platinum All Stars
kama kocha mkuu.
kama kocha mkuu na alifanikisha timu yake yani tunasema ilimaliza msimu ikiwa nafasi ya 9, si ndio?
Ndio.
And then amepita Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs amekuwa kama kocha msaidizi na baadaye amekuwa kama caretaker baada ya kocha mkuu kufanyaje? Kufukuzwa. And then amekwenda Black Leopards na pale naweza nikasema alimaliza miezi miwili tu na mwenzake Asocio wakafukuzwa. Yani kwa sababu aliajiriwa 2019 mwezi wa 7, wakafukuzwa mwezi wa 9. Yani baada ya miezi miwili wakafukuzwa wote wawili. And then ametoka hapo, huko nyuma amewahi kuwa kocha msaidizi wa Malawi, amewahi kuwa caretaker. Sasa Malawi akamrudisha tena kama kocha wa muda baada ya kocha mkuu kwa amefanyaje? Amefukuzwa. Kilichotokea ni kwamba kwenye tunazungumza mechi za awali walizocheza kama caretaker alizofundisha, alishinda mechi 3, akasale mechi 2, akapoteza mechi 2. Kwa hiyo chama cha soka cha Malawi kikafurahishwa na performance aliyokuwa ameiweka kama kocha, kikamwajiri kuwa kocha mkuu. Sasa kilichokuja kutokea ni nini? Baada ya kuajiriwa kama kocha mkuu, kwenye mechi 11 bwana Mabedi alifungwa mechi 8.
Umeona?
Kwenye mechi 11 Mabedi Mtumbadi kapigwa mechi dade.
Mechi 12 zile.
Akapigwa mechi 8, na kibaya zaidi ni kwamba alipoteza mechi 5 mfululizo.
Okay.
Na alishinda mechi moja.
Na mechi ya mwisho ya mechi moja ya mwisho ilikuwa ni dhidi ya Senegal. Alifungwa na timu ikafail ku qualify kwenye CAF. Tunazungumza ni CAF inaitwaje hii?
AFCON.
No, AFCON.
Confederation Cup au AFCON na
Kwenye AFCON. Baada ya pale mwezi Oktoba mwaka 2014 chama cha soka cha Malawi kikamnyoa. Kwa hiyo tukiangalia kutoka mwezi Oktoba 2024 kuja sasa hivi ni Oktoba 2025, kuna kipindi cha mwaka mzima Bwana Mabedi hakuwa na kazi.
Mwaka mzima hapa.
Yani tuseme kama kocha hakuwa na kazi ya ukocha. Kwa hiyo ina maana mtu ambaye amekaa mwaka hatujui alikuwa anafanya nini. Inawezekana alikuwa anaongeza mbinu zake, anasoma zaidi ili kuja kuwa bora zaidi. Kwa hiyo I'm sure enough Yanga walipogonga hodi kwamba we need you, hakuna namna ambavyo angeweza kuangalia nyuma, kwa sababu Yanga ni timu kubwa. Huko kote alikopita maybe unaweza ukaitaja Kaizer Chiefs, lakini alikuwa caretaker, alikuwa assistant coach. So Yanga walivyogonga kwa sasa, yani inawezekana kuangalia nyuma.
Kwa profile yake yeye na Folz, nani angalau ana mafanikio kwenye level ya ufundishaji?
Binafsi mimi sioni kama wote wana mafanikio, kwa sababu hapo ukinitajia wote wawili hakuna serial winner. Yani nani ameshinda?
Ni makocha ya kawaida yani kiukweli.
Yani ni makocha ambao wote bado wanatafuta sehemu ya kwenda kushinda na kutengeneza CV, na sio kitu kibaya, kwa sababu ogopa sana mtu ambaye ana njaa, Bwana Juma.
Yaani wanajitafuta.
Yani inawezekana Juma, wewe ulivyokuwa unafanya kazi miaka 7 iliyopita ukiwa hauna kitu na leo inawezekana ni watu wawili tofauti. Inawezekana Juma miaka 7 iliyopita alikuwa anakesha, anasoma, anatafuta vitu, lakini sasa hivi inawezekana Juma hayo ambaye amepata 200 300 analala saa 2 au yuko busy na simu mpaka saa 7 usiku. Ina depend. Unajua kuna ile tabia kwamba mtu akipata huwa anafanyaje, anaridhika. Kwa hiyo mara nyingi sana ogopa mtu ambaye ana njaa kwamba anatafuta sasa kutengeneza CV yake ishibe. Kwa mara nyingi sana watu wao wanaangalia hicho. Kwa hiyo Yanga wamegambo, wamekwenda kumchukua kuja kuwa kuwa assistant coach, kuwa kocha msaidizi wa Romain Folz. Sasa tuangalie majukumu ya kocha msaidizi kwenye timu. Kwa sababu mtu anaweza akasema ni msaidizi, ni msaidizi, anafanya nini kwenye timu?
Anasaidia.
Anasaidia, na hawa ni watu muhimu sana. Ndio maana Pep Guardiola amekuwa anaangalia sana wasaidizi wake, kwa sababu anaamini hawa ni watu muhimu sana. Kwanza kocha msaidizi anahusika zaidi kwenye training ground, kwa train wachezaji, lakini pia improvement ya tunasema performance za wachezaji. Mimi leo yani huwezi kuniambia kwamba Musa Bala Conte ni mchezaji mbovu. Yani huwezi kuniambia kuwa ni mchezaji mbovu nikakuelewa. Haiwezekani.
Maana yake ni kwamba makocha wasaidizi waliokuwa chini ya Romain Folz wameshindwa kuwatengeneza wachezaji hawa kuwa bora.
Lakini of course, yani mchezaji ni kama mtoto Richi. Yani kuna mchezaji ambaye anahitaji motivation, kuna mchezaji ambaye anahitaji maelekezo, kuna mchezaji mwingine anahitaji kufokewa ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo chini ya Romain Folz wachezaji wengi wa Yanga viwango vyao vimekuwa vina drop week in week out. Kwa hiyo ukiwa na kocha msaidizi ambaye anajua nini cha kufanya, anamsaidia kocha mkuu kuweza kuimprove performance za wachezaji
Lakini pia kuna wachezaji ambao wameibuka na kufanya vizuri kwenye chini ya Romain Folz.
somehow, lakini of course tunazungumzia our big fish. Yani Musa Bala Conte mpaka sasa hivi, yani hata ikuwa nani huyu Kouma mwenyewe, of course bado sijaona kuna kazi kubwa ambayo chini inabidi ifanyike kuweza kuimprove.
Sio kwamba baadhi ya wachezaji, samahani kidogo, sio kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao sisi wenyewe ndo tuliwapa hiyo hype kubwa, pengine tuliangalia hivyo, labda kuna mechi chache tu walikuwa wazuri, lakini kiuhalisia wana viwango vya kawaida. Mtu kama Musa Bala Conte, mtu kama Celestine Ecua, Lassine Kouma pengine ndo mchezaji ambaye tuseme ndo anakuwa taratibu, sababu kiumri pia ni mdogo. Sio kwamba sisi ndo tuliwapa level hizo wakati level zao ziko sehemu fulani ambazo sio kubwa.
Of course unajua tunamzungumzia Ecua ambaye ni second top scorer kwenye ligi ya Cote d'Ivoire msimu uliopita. Ni miongoni mwa hao ma MVP ambao walikuwepo msimu uliopita, MVP wa pili wa ligi, MVP wa ASEC Mimosas.
Yeah.
Wachezaji ambao wamekuwa wanatoka Cote d'Ivoire always wamekuwa wana performance nzuri. Na mtazame huyu Wekua akienda Chad anawekewa mazingira mazuri ya kuperform, anafunga karibu kila mechi, anafanya vizuri. Kwa nini akija Yanga chini ya Romain Folz anaonekana kuwa takataka? Kwa hiyo muda mwingine unahitaji kuwa na kocha msaidizi ambaye atasaidia kuimprove performance za wachezaji. And then wakati mechi inaendelea, kocha msaidizi anatakiwa kuangalia mchezaji gani anachoka, yani anatakiwa kuangalia fatigue za wachezaji. And then kwenye mabadiliko anakuwa ni mshauri mkuu, anaweza kumwambia kocha mkuu, bana tufanye tactical change, huyu atoke aingie mwingine, you see. Lakini pia kwenye issue za man management, sasa tunatoka nje ya uwanja, jinsi ambavyo watu wanaishi na wachezaji, jinsi ambavyo wanaongea na wachezaji, wanamanage wachezaji, wanalinda discipline na kila kitu. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa kifupi, makocha wasaidizi wana majukumu makubwa sana, lakini ukiwaangalia kwa picha ya kawaida huyu ni msaidizi, lakini huko nje inawezekana wanafanya kazi kubwa kuliko hata makocha wakuu.
Okay.
Kwa hiyo Romain Folz ameletewa mtu, wote ni wanafunzi. Folz ni mwanafunzi, Mabedi naye ni mwanafunzi.
Sasa kama wote wanafunzi
Sasa hapo tuangalie darasa la ngapi na darasa la ngapi sasa hapo.
Huyu ni darasa la 6, huyu darasa la 7.
Ambaye ni nani? Ni wala saba. Wala saba ni nani?
Wa darasa la 7. Wa darasa la 7 si mtu mbadi kidogo. Wote ni wanafunzi. Wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuwaaminisha kwa watu kwamba wana uwezo wa kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi. Kwa sababu Yanga ilivyo haioni shida kumfukuza mtu baada ya wiki au mwezi.
Na wote hawana mafanikio.
Na
Subiri nani Ashraf.
Umeona?
Wote hawana mafanikio kama ulivyosema, na timu ina mafanikio.
Ya.
Manake wamebebeshwa hapa mzigo mzito juu.
Oh, ndo maana nakwambiaje? Yaani lazima tuwe wa kweli. Mafanikio ya Yanga kwa kipindi cha miaka minne tu iliyopita, huo ni mzigo tosha ambao ukibebeshwa wewe unatakiwa kuwa exceptional kuweza kuubeba vizuri. Kwa hiyo walichokifanya viongozi wa Yanga ni kuamini kwenye generation mpya ya wanafunzi na kuwapa kazi. Sasa hao wanafunzi wanatakiwa kuthibitishia umma kwamba wanaweza kubeba hiyo mikoba kuipeleka Yanga kwenye nchi ya ahadi. Lakini kama watashindwa kufanikisha mambo, Yanga waoni shida baada ya wiki mbili unasikia mtu amenyolewa.
no, kabla
Nitakuja kwako Ashraf, nitakuja.
Tutakuja kwa Ashraf.
okay.
Itunze hiyo.
George Magunga utaongeza.
Kuna kitu nataka niongeze.
Wakati Hansa anazungumza swala la namna mwalimu msaidizi, majukumu ya mwalimu msaidizi, nikawa napata mashaka kidogo.
Yeah.
Walimu wengi wasaidizi wanakuwa chini ya makocha wakuu, sio?
Yeah.
Na makocha wa kisasa wanapenda kuja na walimu wasaidizi wa kwao, yani anakuja naye ambaye anaamini kila kitu atafanya yeye, lakini huyu atatekeleza matakwa yake. Huyu ameletwa kocha ambaye kivyovyote inaonekana head coach Folz hajashiriki kwenye kumappoint kwamba namtaka Mabadi.
Kwa nini unasema hivyo?
Asi tunaona kwa sababu hapo kwa maelezo ambayo mnasema kwamba kwenye uongozi watu walipropose kocha fulani, unaona?
Pasipo kumshirikisha kocha mkuu.
Na tunaona hata huyu kocha anayeondoka Folz ndo alikuja naye, yani Folz alikuja na package yake, unaona? Na wakati huo Folz anatajwa anataka kuondoka. Kwa huyu wakati klabu inatafuta kocha wa Mauritania, sasa hivi wa Madagascar, sasa hivi tena wa Malawi.
Alikuwa Madagascar.
Kwa hiyo hapa inatupa picha kwamba kwa asilimia kubwa viongozi wameamua kumleta coach huyu mwingine. Hebu tusaidie mawazo yako, namna ambavyo kazi itafanyika hapa kati ya makocha wawili ambao either kila mmoja anaamini kwenye mpira wake. Ansa amesema kocha msaidizi kazi yake ni kwanza kuona wachezaji, kuwa improve, kufanyaje, lakini huyu head coach naye ana kile anachokiamini. Huoni Yanga wanaweza kujikuta kwamba sasa ndo mambo yanaanza kuvurugika, tukaanza kuona vitu vya tofauti, kwa sababu kila mtu anaamini kwenye anachokiamini na ni watu wawili tofauti.
Mimi sitaki kuamini kwamba viongozi wa Yanga wanatafuta matatizo kwenye timu yao. Unapoenda kumchukua kocha mwenye CV, siwezi kusema kubwa sana, lakini mwenye CV kubwa na kocha mzoefu kama Patrick Mabedi, unamleta ndani ya timu na unajua anakuja kufanya kazi na kocha ambaye tayari amemzidi experience, tayari amemzidi kwa maana amepita kwenye vilabu mbalimbali kama msaidizi, lakini pia amepita kwenye timu ya taifa Malawi.
Ndio.
Hiyo ni CV ambayo inajitosheleza. Unapoweka watu sehemu moja alafu ana mitazamo tofauti, wana falsafa tofauti za kiufundishaji, and then imemleta mwalimu pasipo kumshirikisha Folz, nafikiri ni njia mojawapo ya kwanza kutafuta matatizo ndani ya timu. Na anayeumia sio kiongozi, wanaoumia ni wale wachezaji, kwa sababu yataanza kutokea makundi kwenye training session wakati wa mazoezi.
Kwa sababu hiyo huwa inajitokeza hata mitaani. Mwalimu fulani anaamini hiki, anakisema hivi, anakuja mwalimu mwingine anakushika begani anakuambia nenda kafanye kitu hiki.
Hata kwa timu ya Crown Media.
Unanielewa? Kwa kinachotokea, kwanza mnamchanganya mchezaji. Anashindwa kuelewa ni namna gani anatakiwa kwenda kuwajibika uwanjani. Lakini pia mnagawa makundi ndani ya timu. Kuna watu wataanza kuwa na imani na mwalimu huyu kwa sababu akisema kitu hiki na hiki wao wanaona ni sahihi, na kuna watu wataanza kuwa na imani na mwalimu mwingine. Na kwenye timu ukishaanza kutengeneza makundi, hiyo tena sio timu. Hapo ni migogoro inaanza kutokea. Kwa unachokiona mimi ni kwamba hapa sitaki kuzingatia umri, sitaki kuzingatia CV, wala sitaki kuzingatia uzoefu wa Patrick Mabedi. Unajua Kiza, wewe ni shuhuda mzuri. Arsenal na Gabriel Ivan, yule Mwargentina yule ambaye sasa hivi ni first team coach, anafanya kazi na Mikel Arteta. Ukimwangalia Gabriel ni ana umri mkubwa ukimkompea na Arteta, na ana uzoefu mkubwa sana, lakini wanafanya kazi pamoja na anamheshimu Arteta kama bosi wake. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba wakati wanaenda kumchukua Patrick Mabedi, mimi naamini binafsi Folz ilishirikishwa. Huwezi kwenda kumchukua mwalimu pasipo kumshirikisha mwalimu aliyokuwepo.
Yeah, lakini labda pengine muktadha wa swala la Juma ulikuwa ni kwamba kocha anaweza akashirikishwa, lakini bado plan ya timu unakuta haijabadilika kwamba sisi bado tunahitaji kocha. So lazima watashirikishana tu, lazima ili kwa sababu sisi ni watu wenye uweledi, tunafanya kazi kwenye sehemu kubwa, lazima tushirikishane kwamba tuna kocha ambaye tunajua kabisa mnaweza mkasaidiana mkafanya kazi nzuri.
Yeah.
Lakini huenda katika kushirikisha huko, target yetu sisi sio kwamba eti tunakushirikisha ili ujue kwamba tuna muda mrefu kubaki hapa. Ila sisi tunakushirikisha kwa ajili ya kukupa taarifa. Lakini mwisho wa siku sisi tuna plani yetu kichwani kwamba kwa baada ya muda fulani hii timu tutaona inaenda vipi, afu tutajua tunafanyaje. Ndio maana hata katika mitandao ya kijamii kama umefuatilia jana, ni kama Yanga wana praise sana jina la Mabedi kwenye mazoezi kuliko kawaida. Yani sijui mpira wa Mabedi, sijui mpira.
No, unajua
Yani sasa ukifuatilia hiyo ni kama unakuta yule ni mtu ambaye wamemtarget zaidi baadaye aje kuwa mtu wa namna gani, either ni kocha mkuu au yeah.
Kiza, washabiki wa hivi vilabu Simba na Yanga wanapenda sana vitu vipya,
Hata viongozi pia.
of course, na silaumu kwa namna ambacho Yanga alikuwa anakifanya kupitia mitandao yao ya kijamii, ni kwa sababu ile ni sehemu ya marketing. Unanielewa? Ni kama biashara. Kitu kipya kinavyokuja ndani ya timu, mchezaji ama kocha ama kiongozi fulani, watu wanakuwa na shauku ya kutaka kujua huyu ni mtu aina gani. Unanielewa? Leo hii huwezi kumkuta mtu anamwangalia Folz hata kama angeshinda katika kila mechi goli 8 8 9 9, lakini as long as amekuja mwalimu mpya, watu watakuwa busy na mwalimu mpya. Na nafikiri hichi kitu nilikiandika hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram, nikasema tatizo kubwa la watu wa mpira wa nchi hii, wanapopata vitu vipya ndani ya timu zao, mara nyingi huwa wanafumbia macho ama wanapuuza umuhimu na thamani ya wale waliokuwepo. Nakumbuka hao ni watu ambao walishiriki katika mafanikio ya hiyo timu. Kwa hiyo anapokuja mwalimu msaidizi anamkuta kocha mkuu. Na kuja kwenye swali lako sasa Juma, kinachotokea ni kwamba hakuna kwanza mwalimu huwa anaandaa program ya wiki nzima.
Yes.
Mwalimu mkuu ama
Mwalimu mkuu anaandaa program ya wiki nzima, unanielewa? Na mwalimu mkuu anadili na timu katika picha, yani katika ni kwa ujumla, yani anadili na timu katika vitu vyote, alafu wasaidizi wanadili na kitu kimoja kimoja. Na ndio maana unaweza kwenda kwenye timu ina kocha wa viungo, ina kocha wa washambuliaji, sijui ina kocha wa mipira ya kutengwa, makocha mbalimbali, ina kocha mtu ambaye anaangalia ukuaji wa wachezaji na kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna makocha wa saikolojia wako pale. Lakini kinachokuja kutokea ni kwamba Juma, wanapoelekea kwenye michezo ama wanapomaliza program ya mazoezi kwa siku, wale watu wanakaa kikao wote kwa pamoja. Kila mwalimu anakuwa tayari ashaandaa ripoti yake. Na ndio maana ukiangalia kwenye training unakuta watu wanaangalia kitu fulani, wana note. Wakija kukaa sehemu wanaanza kutoa kile ambacho wenyewe wamekiona kwamba bwana, mimi kwenye upande wa goalkeeping kuna kitu fulani na fulani na fulani tayari, lakini kuna mchezaji fulani ameperform zaidi kuliko mchezaji fulani. Wakija kwa makocha, na ndio maana kuna ma technical coach, makocha wa ufundi, makocha wa mbinu, wote hao wapo. Unanielewa? Wote wakitoa ripoti, kocha mkuu ndo anasema sasa, kwa mujibu wa ripoti yenu, nafikiri labda kuelekea kwenye mchezo fulani tunaweza tukaenda na huyu na huyu na huyu, au wengine hatutaenda nao kwa sababu 1 2 3. Kwa bado kocha mkuu anabaki kuwa ni mtu ambaye anahitaji kutoa kauli ya mwisho. Lakini pia Kocha mkuu anahitaji zaidi wasaidizi ambao wanaweza kana muongezea vitu vipya, kwa sababu kocha mkuu Juma haimaanishi kwamba yeye anafahamu kila kitu kwenye football. Wapo wasaidizi ambao anaweza akakwambia kitu na akakupa reasons za msingi, kwa sababu za msingi kwamba bwana sikiliza, tukifanya kitu hiki hatuwezi kufanikiwa kwa sababu 1 2 3, lakini tukifanya kitu hiki tutafanikiwa kwa sababu 1 2 3.
Sasa George, kabla sijaenda kwa Evans pale au tujaenda kwa Evans, tumeona makocha, kuna makocha ambao unakuta walikuwa ni makocha wakuu wanaenda na kuwa makocha wasaidizi.
Yeah.
Sikumbuki majina mengi, lakini jina la Pep Lijnders alikuwa kocha msaidizi, alikuwa kocha mkuu Salzburg, sasa hivi ni kocha msaidizi.
Kuna Quarles yule alitoka timu ya taifa South Africa UAE akaenda kufanya kazi na Alex Sir Alex.
Yeah. Sijui umenielewa.
Hata nani huyo ametoka Simba, Fadlu Davids, kwa msaidizi wa,
Nani? Yeah. I mean kwamba
Umetoka makocha wakuu.
amewahi kuwa mkuu South Africa akawa msaidizi
yeah.
Yeah.
Morocco ya.
Wago wanakuwa na falsafa zao pia ambazo wanazifundisha au wanaziamini pindi ambapo wanakuwa makocha wakuu, na hata kwa Mabedi pia vivyo hivyo itakuwa. Anaenda kukutana na Romain Folz ambaye naye ana falsafa zake binafsi.
Yeah.
Ipi ambayo inaweza ikawa sasa ni falsafa ya ufundishaji ya Young Africans?
Nafikiri falsafa bora ni ile ambayo itaendana na wachezaji, sio zile ambazo walimu wamekuja nazo ndani ya timu.
How?
Yaani mwalimu ana falsafa, unajua ni msingi wa kiitikadi, imani au maono ya namna gani timu ambavyo inatakiwa kucheza.
Yes.
So mwalimu anavyokuja kwenye timu, falsafa yake inaweza ikawa bwana, okay, mimi nahitaji timu yangu tuwe tunacheza, tucheze mpira wa kasi zaidi, tucheze kwa kutawala zaidi, ile total dominance football.
Lakini mimi msaidizi ambaye nakuja na shauri, mimi nilikuwa kocha mkuu Malawi, tulikuwa tunatumia counter attack tu.
Yeah,
Tunafanyaje?
na kuna vitu viwili ambavyo wasikilizaji lazima wavifahamu. Kuna falsafa na mtindo wa uchezaji.
Style of play.
Falsafa ndo nimezungumzia kwamba ni msingi wa kiitikadi, imani au mawazo ya namna gani timu inatakiwa kucheza. Lakini ndo nikatolea mfano, labda mwalimu anataka kutawala mchezo katika maeneo yote muhimu, hiyo ni falsafa yake. Mtindo wa uchezaji ndo hizi tunasema style of play, kwamba mtindo wa uchezaji ni mitindo ambayo tunaitumia ili kutekeleza falsafa.
Yes. Na kiufupi ni kwamba inawezekana falsafa, mtindo wa uchezaji uko ndani ya philosophy ya mwalimu.
Yeah, kwa hiyo
So wanakutana walimu wawili ambao wana philosophy mbili tofauti hapa.
Yeah, kama wanakutana walimu wenye philosophy mbili tofauti, wanaweza kukaa chini.
Na inawezekana pia unajua hata klabu yenyewe pia ina aina yake au ina mtindo wake wa uchezaji. Kwa hiyo inawezekana wamemleta Mabadi, wamemwambia bana, sisi mpira wetu Yanga ni huu, si ndio?
Na nafikiri pia kuna Matthew.
Romain Folz labda hajajua kufundisha, hajatupa tunachokitaka. Wewe tunahisi unaweza ukafanya, kwa hiyo tusaidie.
Hajajua kufundisha.
No, mimi sitaki kuamini kama hivyo.
Of course, so hata klabu yenyewe ina falsafa.
Yeah.
Yeah, lakini mimi sitaki Kiza, mimi sitaki kuamini kama inaweza kawa hivyo, kwa sababu mimi ndio maana
Oh, inawezekana.
Ila Hansi umemdani vibaya.
nimesema mimi binafsi mimi sitaki kuamini kama watu wanaweza kufanya kazi hivi.
Inawezekana. Wewe umeiona mpaka sasa hivi.
Hansi, mimi sitaki mambo yako bana, mimi
Unasikia Kiza? Mimi sitaki kuamini kama taasisi inaweza kufanya kazi kwa namna hiyo. Sio namna bora ya utendaji kazi. Na nafikiri pia,
lakini labda Hansi anazungumza katika mtindo wa maisha ya Waswahili.
na ndio maana nakwambia sijui, lakini nafikiri Young Africans wana Matthew. TD Technical Director.
Nani?
Si mkurugenzi wa ufundi.
Si yule Matthew yule South Africa.
Mkurugenzi wa ufundi South Africa.
Bado yupo.
Yupo.
Yupo ndani ya timu. Na nafikiri huyu ni mshauri mzuri zaidi kwa hawa makocha ambao wanafanya kazi kwa sasa. Tukipangilia yani tukipanga kwenye orodha ya walimu kutokana na nafasi zao na namna ambavyo majukumu yanatakiwa kufanyika ndani ya timu, Folz bado amebakia kuwa pale. Haijalishi ataondoka jioni leo, haijalishi ataondoka kesho, au haijalishi ataondoka mwezi ujao, au ataendelea kubaki. Folz bado anaendelea kuwa boss kwenye benchi la
Evans.
Sawa sawa.
ufundi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.